Kapilima mtaa mzima amekushindwa, mambo hayo unafanya.
Pili, hebu sema shida nini?
Na sasa hivi mpenzi wangu utazibia hata simu kweli unashindwa kuona nipigia, muda wote unakuwa upo busy.
Ah, ni kweli Pili, wala hujakosea, lakini sipigi simu kutokana na majukumu. Wewe mwenyewe unajua kabisa majukumu yangu, kwamba sisi ni watu wa serikalini, ambayo ukizungumzia serikali unatuzungumzia sisi. Ina maana sisi tunategemewa na serikali, rais mwenyewe anatutegemea sisi. Kwa hiyo ukiona niko bize, hata wewe unaweza ukanitafuta.
Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda, mpaka nagombana, nafikia wakati nagombana na mamangu kwa sababu yako. Yote mimi najua nakupenda.
Swala la kunipenda hilo nalifahamu, wala siwezi kulipinga, lakini sasa nitafanyaje? Na ndio majukumu yangu ya kiserikali, na ndio majukumu yangu ya kupata hela. Wewe unataka upendeze, eh? Nywele hizi, mavazi, uwe mzuri, ukipita barabarani watu waone chuma kile kinapita cha Tosbi. Mimi mwenyewe nakuwa najisikia raha, lakini sasa bila ya kutafuta hii hela, wewe unapendezaje?
Kweli.
Kwa inabidi sasa niende mbio huku na huku, yani sisi hatutulii. Sasa kama vile unavyozungumza wapelelezi.
Sawa. Nywele zangu zimefumuka, nataka niende saloni nikasuke.
Mimi cheki yangu inaingia Jumatatu ya hela nyingi, sawa? Wakati cheki yangu naisubiria, wewe tafuta sehemu yoyote ya kwenda kukaa kuenjoy mimi na wewe, kama Dubai, kama Maskati, kama Uingereza, yani sehemu yoyote, sawa? Kaa ifikirie, ukiipata Jumatatu tu ile pa imefika, nakwambia sasa bebi, twenzetu. Wakati ile cheki tunaisubiria, pole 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 pole, mdudu huyo au ndo hali ya hewa, pole. We hujazoea hivi uswahilini. Wewe ushazoea kuwekwa ndani hivi kama vile tunavyofanyaga. Pili, wewe utaniua mimi wewe.
Pili kapilima, pili pili kapilima, mtaa mzima amekushindwa, mambo hayo unafanya.
Eh?
Wamewa watu wagombana kisa wewe, wakela watu nuniana.
Udugu. Mwasi. Hey! Shoga. Na umezidi kukaa ndani, vitu vingi vinakupita, unakaa ndani kama umekuwa mgeni wa kijiji.
Wewe tena kuna nini?
Shoga, nakwambia watu hata kunyima ugali lakini maneno hata kunyima.
Ah, niambie mdogo wangu.
He? Kifua unacho. Kifua si haya matiti ulionao, kifua cha kifazia maneno unacho.
Ninacho mdogo wangu. Mdogo wangu ninacho. Hebu ongea basi.
Oh. Wazazi wako wamekuchoka kapilima, ndugu zako wamekutenga kapilima, watu wazima kusema kapilima, ndugu zako wamekutenga kapilima, pili oh. Pili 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 oh. Pili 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 oh. Ilala wamekushindwa, Temeke wamekushindwa, Chamazi wamekushindwa.
Nyewe vipi bwana, mnakuja nyumbani kwetu bila taarifa?
Kwanza hebu subiri niongee mimi chawa wako. Hivi hapo unajikuta nani?
Kwa hii mirasta yako?
Bibi wewe. Kisura kilivyomshuka, kama nimemshuka shu.
Eti unauliza eti nimefanya nini? Hujui kama tembea na mume wangu?
Kwa nini mimi mwanaume nimemtongoza kajileta mwenyewe?
Hujui kajileta mwenyewe.
Kwani tusimpige? Kwani nyewe vipi?
Subirini kwanza, msimpige, hebu subirini kwanza.
Kijua kilivyomshuka.
Haya, vipi?
Wewe
Tutakuchangia mwanao.
Na tunaondoka.
Tunaondoka. Ila mwanao tukimkamata atajua vizuri.
Mama. Naomba mlipojia ndio muondoke
Kazi.
sio kwetu.
Mwanangu nimemzaa
Wamekushindwa mambo hayo unafanya, wamewa watu wagombana kisa wewe, wakila
Pinjo! Na utaacha nini kuchukua wanaume za watu wa mtoto wanavizalisha namna hii? Eh?
Jamani mama, mwanaume sikanitongoza mwenyewe.
Umalaya wako utakuja kukufa mdomo wazi wewe. Utakuja kutiwa nziwa kijana nakwambia. Wewe endekeza umalaya tu. Nyo!
Basi mama nisamehe.
Ndio nalingalisiwa bibi. Sasa itakuja kukukuta jambo. Unaona wenzako hayo unishukuru mimi. Leo wale ungekuta peke yako angekuua. Twende ndani nikakunyoroshe mimi wewe.
kapilima bilio
Twende mama.
Tozibi mme wangu. Hivi kwa nini unanifanyia mimi hivi lakini mme wangu? Nikupe nini mpaka ulizike? Hapa mtaani kila ninapopita mimi nasontoa vidole kwa ajili yako mme wangu. Nakuvumilia mangapi mme wangu? Nakupa kila kitu. Hadi vya uvunguni mme wangu, nataka mpaka niseme nitoboe siri mme wangu.
Mke wangu usiti. Hivi hicho unachokizungumza, angalia basi hata mazingira.
Sio hivyo mme wangu, unanikera, unanikera Tozibi. Umenivua nguo mimi. Umenizalilisha. Kila siku wewe, kila siku wewe, kila ninapopita mimi Tozibi, Tozibi, Tozibi wewe nani? Una mke mzuri, unajivunjia heshima kutembea na wanuka mikojo mtaani, mtoto mdogo anakuvebeza wewe. Mpaka unafikia hatua kunidharau mimi ndani kweli mme wangu. Mimi
Ni kweli nimekosea. Mke wangu, ni kweli nimekosea. Na baada ya kukosea, mimi naomba unisamehe. Kiukweli.
kwa hili siwezi kusamehe mme wangu. Wewe umeliamua hili. Sasa subiri. Wewe umeamua kumwaga mboga. Umeamua kumwaga mboga, nitamwaga ugali utaona. Wewe subiria utaona nakwambia.
wakila watu nunia na kisa wewe bilio bilie bilio
Mimi nimekuita. Maana jana nilipita pale kwenu nikakuta haupo, nikaacha maagizo. Nashukuru kwa kunithamini kwa kuitika wito wangu. Mimi bwana, nilichokuitia hapa Feti, nilikuwa nataka uongee na shoga yako, ndugu yako Pili. Pili ananisumbua sana kichwa changu, ananiumiza sana moyo wangu. Kila ninachomwambia Pili hataki kunisikiliza. Kila ninachomwelekeza Pili hataki kunisikiliza. Naumia moyo wangu kama mzazi, naumia sana. Kwa hiyo nimekaa nikafikiria, nikaona hakuna mtu wa kumpa ikesi zaidi ya kwako wewe. Kwa hiyo ninachoomba, naomba ukae naye Pili, uzungumze naye, umueleweshe, umwambie kwamba mama yako anasema anaomba utulie. Sawa Feti?
Sawa mama, wewe usijali. Nitamtafuta Pili sehemu yote tutakaokutana nitamwambia ili tabia yake aiache, lakini mbona zamani hakuwa hivyo?
Na Feti kinachomharibu yule makundi, makundi haya.
Huenda ikawa ni makundi au sijui upepo, yaani simuelewi sasa hivi rafiki yangu Pili amebadilika.
Basi wewe Feti ongea naye, alafu atakachokwambia utakuja kunijulisha.
Sawa.
Mambo mrembo.
Poa.
Mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Da, niko vizuri sana. Ah, naona unaelekea hivi. Ya, hivi samani. Nataka kujua jina lako. Unaitwa nani?
Carolina.
pili kuna malazi oh. Pili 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 kapilima.